So mimi ya kwanza naomba msamaha na naomba Wakenya wote wenye walinisikia wakati wa kampeni ya 2022, 2019 na 2018. Juu kampeni za President William Ruto kweli ni kwamba zilianza after the March 17th, 2018 handshake. Hapo ndo President William Ruto alianza kampeni na akakuja akatuuzia mauongo na akatupatia kila kitu yenye unaweza, yani President William Ruto hatutawahi danganywa na mtu mwingine. Huyo ndo president wa mwisho, mwanasiasa wa mwisho kutudanganya na tukakuwa wajinga. Kwa kila mtu mwenye alinisikia, mimi niliamini ufisadi ingeisha chini ya uongozi wa William Ruto. Niliamini maisha ingekuwa rahisi kwa mwananchi wa kawaida chini ya William Ruto. Niliamini idara ya polisi ingepunguza ufisadi, ingeheshimu raia na ingeheshimu mpaka katiba chini ya uongozi wa William Ruto. Mimi niliangalia William Ruto nikaona mtumishi wa Mungu, nikaona kiongozi mwadilifu, nikaona mtu mwenye kiongozi mwenye atakuwa akisikiza Wakenya wa kawaida. Huyu jamaa ni ukweli, William Ruto alitudanganya sisi wote. Hakudanganya Wakikuyu peke yake. Ruto alidanganya Wakikuyu, Wajaluo, Waluhya, na ndio maana mnaona hata tangu Mudavadi na Wetangula na kina Atwoli wafuate William Ruto, wamekuwa wajinga kuliko hata venye walikuwa. Na wewe Mudavadi, kabla hujakuja kutuongelesha mbaya ukitetea William Ruto, ama wewe Wetangula kabla hujakuja kutuongelesha vibaya ukitetea William Ruto, msitukasirishe. Because if we decide to attack you with the truth, wewe Mudavadi na Wetangula, you people will bury your heads in the sand to hide your shame. Wetangula, wewe ni mtu unapigwa na bibi, hakuna kenye unaweza tuambia. Wetangula, wewe ni mtu saa hii ndio umegundua wasichana wadogo ni warembo kuliko bibi yako, hakuna kitu unaweza tuambia. Mudavadi, heshimu Rigathi Gachagua. Na wewe Mudavadi, heshimu Rigathi Gachagua na uheshimu Kalonzo Musyoka. Na Mudavadi, usipochunga wewe, ile siku utajaribu kupanua hiyo mdomo yako kijinga, unaongelelea Rigathi Gachagua asifu unaongelelea ndugu yako, tutakuja kukukumbusha wa kitu muhindi fulani alifanyanga hapo kwako hivi hivi. Wewe Mudavadi, wewe endo utafute huyo muhindi kwanza, upigane na yeye na utoe Rigathi Gachagua kwa mdomo yako kabisa. Wewe Mudavadi, tusikupate hata unajaribu kuongelelea rais wa sita Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wewe unajua wewe ndo rais wa sita. Wajaluo wako na deni yako, tutalipa. Waluhya wako na deni yako, tutalipa. Wakamba nyinyi mumeshikilia Wajaluo 2013, 2017 na mpaka 2022. Wewe Kalonzo 2022 mpaka ukaongeleshwa na Uhuru Kenyatta akakwambia uache Martha akuwe deputy. Kalonzo ukasikia. Kalonzo 2017 after Raila ameanguka, ni wewe na Mudavadi mlikuwa mnafaa kukuwa president na deputy. Raila akawaosha. Huku tusi Raila, huku piga Raila. Kalonzo wewe ni muungwana. Kalonzo wewe ni mwanaume na nusu. Na Kalonzo wewe tunakutambua. Kalonzo wewe ndio rais. Kalonzo, Mungu akusaidie. Usikalie hiyo kiti alafu Kalonzo usikalie hiyo kiti ushikwe na kiburi. Usipate urais ujisahau. Kalonzo, hii power imeharibu watu kichwa. Tunakuombea Mungu akikupe ukumbuke this generation ni generation tu yenye nataka kiongozi mwenye anaweza fanya maisha ikuwe rahisi kwa mwananchi wa kawaida. Watoto wasome, watu wapate matibabu, ufisadi ikufe, iangamie na ipotee, sheria iheshimiwe. Tukue tuna nchi yenye iko na amani na maendeleo na ujenzi, si nchi yenye jamii moja ukiingia kwa ofisi watu ni Wakalenjin wote mpaka wanasalimiana na Kikalenjin, wanaongea Kikalenjin kwa sababu wote kwa hiyo ofisi kila mtu ni Mkalenjin.
Watu wameiba kwa sababu ya siasa ya 2027. Tias, 2027 elections is not about money. 2027 election is a revolution. Huyu William Ruto ni yule William Ruto mwenye alitapeli wa Kikuyu. Kitu inamdanganya ati Wajaluo ni wajinga sana. William Ruto tumesikia saa hii juu Kalonzo ameenda pale hivyo kwa Ida Odinga akakondol na family na akapay respect yake pale kwa Opoda Farm. Tunasikia William Ruto umeshtuliwa sana na venye Wajaluo wamekaribisha Kalonzo Musyoka. William Ruto umeshtuka sana na venye Wajaluo wamependa Kalonzo Musyoka. Sasa tumesikia unataka kuleta ng'ombe 1000 na ulie upige somersault, ujifanye venye Raila alikuwa mtu wako. Hiyo ilikuwa ni yako na Raila. Hii sasa ni ya Wakenya na wewe. Wewe kitu William Ruto, wewe hata ulie Raila mpaka umwage maji, hata umwage kamasi hadi ufaint, tumekungojea kwa ballot wewe. Kwa hivyo usikuje kutuambia ati huu mtu anawaambia ati mchukue kura, ati mpige kura. Muulize na wewe, nikikupigia kura wewe bwana mkubwa, mimi niko na nini? Tunajua wewe tulikupigia kura, ni nini ulituletea isipokuwa kilio na machozi na kumwaga damu na kuiba mali za umma? Kabla uongeleshe Rigathi Gachagua, ongelesha Wakalenjin wenzako wa kabila, roho mbaya, roho chafu, kiburi na madharau, hawaheshimu Wakenya wengine. Juzi juzi tu ndo tumekuchagua Rais William Ruto. Wakalenjin wenzako wana behave as if nchi ni yako. Faruk mtu alikuwanga ni bubu hata ongei. Siku hizi ako na kiburi na madharau, anatusi watu venye endi anataka. Tukiongea wewe William Ruto na Twitter sisi ati average thinkers. Utakutana na average thinkers kwa ballot. Kalonzo Musyoka, Mungu akusaidie, chukua kila mtu. Sit down with all presidential aspirants and remind them it is not Kikuyu. Wewe William Ruto, you want to make it look like Kikuyus versus William Ruto. It is not Kikuyus versus William Ruto. It is the 47 counties versus you, William Ruto. Ruto must go. One term. Na hiyo ndio ukweli. Ruto, kenye umetufanyia, asanti kwa kumaliza ukabila. Asanti kwa kumaliza ujinga. Wanasiasa watakuja na pesa. Wakenya watakula na mtaanguka. They will eat your money and still send you home. That is the truth. 2027, and the way Uhuru Kenyatta said it, the youth are coming for those spaces. The youth are now driving the narrative, not the politician, not the political class. Na ndo maana I'm pleading with His Excellency, the duly elected, the legitimate deputy president of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua. In this lineup wewe ni kama coach. Na unajua kama coach, timu ikishinda, coach ndiye ameshinda. Ni coach anafanya timu ishinde. So Mheshimiwa Riggy G, William Ruto anataka uonekane kama a Mount Kenya kingpin. Wewe si kingpin wa Mount Kenya. You are a national leader. You are wewe Rigathi Gachagua unaheshimiwa na kaunti 47 zikiwemo the 10 counties from Mount Kenya region. So your language and your clarion call is about uniting this nation against William Ruto. Juu saa hii William Ruto want to put it as if Rigathi Gachagua is after revenge. Rigathi Gachagua is not after revenge. The Kikuyu nation is not after revenge. The whole nation is after changing the leadership of this country. Now William Ruto want to put it as if these people win, we are finished. No. No. If Kalonzo Musyoka wins, we have the change we want. We now have a president who can listen. All we want is a free, fair, transparent, credible, and verifiable election that reflects the will of the Kenyan people. One term, Ruto must go. If you are not a registered voter, register as a voter. One term, Ruto must go. One term, one term.